Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninapotoa. Leo nataka nikuelekeze jambo moja bwana. Unajua sisi tuna dhiki ya pesa sana, na mlio wengi mnatamani mutoke kwenye hiyo hali mliokuwepo ili kwenda kwenye hali fulani. Kuna jini mmoja anaitwa Jadili. Jadili ni jini mmoja mzuri mno, ana uwezo wa kumtajirisha mtu, ni sawa kama na kufumba na kufumbua, yaani kama akikukubali ni kiumbe mmoja mzuri sana na hana mambo mengi. Sharti lake Alhamis, Ijumaa au Jumamosi uwe umetoa sadaka ya pesa, mfano hata ukubwa wa dirham 5. Umeelewa? Yaani ni sawasawa kibongo bongo utoe sadaka kama shilingi 10,000, 8,000, 5,000, 4,000 umo. Umeelewa? Ndani ya hizi siku tatu mojawapo umpe eiza yatima, umpe mjane au dhalili, mtu asiyejiweza wala kujikimu, au mlemavu. Sasa huyu kiumbe ndio sharti lake, hana sharti lingine tofauti na hilo, na chakula chake ni udi au ubani wowote ule. Huyu kiumbe unaweza ukampata kwa gharama nafuu mno, umeelewa? Kama milioni 8. Anafanya kazi kubwa na nyingi mno. Mi madangu hayuko huko leo. Leo bwana, nataka nikuelekeze jinsi ya kutengeneza kopela, yani chuma ulete, ili iweze kukukidhi mahitaji yako madogo madogo nyumbani. Unahitajika upate gharama ya pesa, mfano kama shilingi 10,000, 5,000, inategemeana na hela wewe uwezo wako. Ile shilingi 1,000 au shilingi 10,000 ile unatakiwa, sharti lake unatakiwa umpate kuku aliyegongwa aidha na gari, pikipiki, baiskeli. Yule kuku aliyegongwa pap, alafu akakata roho, yani au anakufa ile anapuputa, yule kuku ndo mzuri. Unatakiwa umpate kuku yule akiwa wa moto moto bado, umchinje, utoe filigisi, sisi tunaita ndundumba, ndo kitu cha umuhimu. Ukishapata kitu hicho, utalipasua lile pap. Ukishalipasua lile, utatoa ule uchafu wa ndani. Ukishatoa ule uchafu wa ndani, utauhifadhi, usiutupe. Baada ya hapo, unatakiwa upate kitambaa cheusi, upate kitambaa chekundu na cheupe, vidogodogo tu vya kutoshea, na upate walaka. Nikisema walaka, namaanisha ni mfuko, ili hii pesa isiweze kuloa hata kama ikinyeshewa na mvua au hii ndundumba au filigisi ikiharibika, basi isiweze kuiharibu hii hela. Hii pesa utaikunja mara tatu, yani utaikunja mara tatu. Ukishaikunja mara tatu ili iweze kutoshea kuingia kwenye hiyo ndundumba yako. Uandae na pembe ya ng'ombe kubwa mweusi, sawa eh? Yani upate pembe ya ng'ombe, lakini ng'ombe huyo uhakikishe awe mweusi. Ina maana unaweza kwenda machinjioni na ukapata yule ng'ombe ambaye kichwa cha ng'ombe cheusi, basi ukakinunua ukaja nyumbani ukakata tu ile pembe huo kichwa, kama mkakitengeneza supu ni nyinyi, ila muhimu ni pembe ya ng'ombe. Baada ya hapo, natakiwa upate na kuku aliyetimia mzima, kama ni wa kike au wa kiume, lakini wa kienyeji. Sasa ukishapata vitu hivi, kitu cha umuhimu unatakiwa uchukue ile ndundumba yako udumbukize ndani ya ule waraka wako, alafu udumbukize ndani ya nini, ya filigisi. Alafu sasa ukishadumbukiza ndani ya filigisi, unatakiwa uanze kufunga na kitambaa chekundu, alafu utafata ufunge kitambaa cheupe, alafu ufunge na kitambaa cheusi, alafu nenda ukaizike kaburini siku moja, yani siku ya kwanza, ya pili nenda kaitoe, nenda uipeleke jalalani. Siku ya kwanza, ya pili kaitoe, kaipeleke njia panda. Siku ya kwanza, ya pili kaitoe, kaitafute Uende ukaizike sehemu ambayo kwenye population ya watu, sokoni, stendi au sehemu yoyote, hata uwanja wa mpira, yani sehemu ambayo unajua kabisa hapa kuna pilika za watu, mikusanyiko ya watu. Unanielewa? Hata minadani mule, nenda kaizike siku ya kwanza, siku ya pili nenda kaitoe. Ukimaliza hapo, nenda kaizike kwenye mti uliokufa, mti mkubwa tu uliokufa. Siku ya kwanza, siku ya pili nenda kaitoe. Alafu tafuta mti uliokuwepo juu kwenye kimlima au mlima, lakini mti huo ni mrefu kupita miti yote ya hapo. Alafu utaizika hapo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nenda kaitoe. Ukishaenda kuitoa hapo katika siku hiyo ya tatu, tayari utarudi nayo nyumbani. Ukisharudi nayo nyumbani, utachukua na ile pembe, utaziweka pamoja, utaifungua hiyo ndundumba yako. Ukishaifungua kama kawaida, utatoa ile pesa, utaichinjia pamoja na ile pembe yako. Jinsi ya kuichinjia, unasema mimi nakupa sadaka ya damu, lakini na wewe nataka unipe sadaka ya pesa na mali. Mimi nataka unipe pesa mpaka nifikie kuitwa tajiri. Baada ya kumaliza hapo, utaitoa ile pesa yako kwenye waraka wako, utaikunjua vizuri, utaidumbukiza ndani ya pembe yako. Sasa basi, ukishadumbukiza ndani ya pembe yako, utamkaribisha ndani. Kiumbe, na kukaribisha ndani kwa ajili kazi yako ni moja tu, wewe kazi yako kunivutia mimi pesa basi. Ukishamaliza hapo sasa, utaitunza aidha kwenye begi jeusi, begi hata kubwa hivi jeusi, au sehemu yoyote salama. Kama ungekuwa una chumba hata kimoja empty, ungeweka huko chumbani. Ukishamaliza hapo sasa, utakaa siku ya kwanza, sawa. Siku ya pili utaichukua ile pesa. Ukishaichukua ile pesa sasa, nenda ukatumie, nenda ukanunue kitu chochote kile, lakini hakikisha kitu hicho chenji inarudi. Mfano unaweza ukaenda kununua hata mkate au unaenda ukanunue hata vocha, unaelewa eh? Unaweza kwenda ukarusha hata pesa kwa wakala, hata kama shilingi 1,000, bwana nirushie, bwana nijiunge, au ninunulie umeme wa 1,000 sijui nini hivyo, ili mradi tu urudishiwe chenji. Ukisharudishiwa chenji ile hela ile utarudi nayo mpaka nyumbani. Sasa utakuja mpaka pale kwenye pembe lako ulipohifadhi, aidha umehifadhi kwenye ndoo nyeusi au begi inatakiwa liwe jeusi, au sehemu yoyote, hata kama kwenye kabati kweusi. Lakini ukishamaliza hapo sasa, mwanafunzi wangu, kitu kinachofuata utauliza, unanielewa? Utamwambia kwamba bwana, pembe yangu, hela yangu imeondoka, sawa, na mimi nataka uniletee hela yangu, unirejeshe hela zangu, unanielewa? Sijui eh? Ehe, utaiweka humo ndani ya pembe, utafunga begi lako, utakaa siku ya kwanza unasikilizia, siku ya pili unasikilizia, siku ya tatu nenda kafungue begi lako, kwenye pembe utakuta pesa. Umeelewa? Haya, hizo pesa utatumia tu chochote unachotaka wewe. Tena sasa unachukua tena hela unaenda kuchenji hivyo hivyo. Kwa hiyo zile hela zako zitatembea, zile zitatembea mwisho wa chuma ulete mpaka pale ambapo ikikutana na sehemu ambayo chuma ulete imezuiliwa, yani kuna dawa ya chuma ulete hapo tena ndio itakuwa ni mwisho. Kwa hiyo ni njia nzuri ambayo ya kuweza kukupa hata kimilioni 1, hata vilaki 8, vilaki 5 kwa siku, vilaki 3, vilaki 2, yani kutegemeana na juhudi zako wewe. Acha sasa kulialia njaa mwanafunzi, nimekupa njia hii. Zingatia, hakuna kitu kilichokuwa na faida kikakosa madhara. Madhara yake, huu ni uchawi. Sawa, eh? Huu ni uchawi na ni dhuluma hii. Kwa hiyo sasa ujiandae kujibu kwa Mungu kesho. Haya, nimekupa hiyo. Sina mengi, wabillahi taufiki wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.